Max Simba bwana, vipi?
Ah, fresh fresh.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri, kamili gado.
Ah, upo kamili gado.
Eh, kamili gado.
Sikukuu iliendaje shehe wangu?
Ah, siku ilienda vizuri kwa sababu siku ilienda vizuri kabisa kwa sababu na Simba alifanya siku yetu ikaenda vizuri. Yaani siku yetu tangu Jumamosi ilienda vizuri mpaka jana. Yaani siku Jumamosi kuna yani Jumamosi, yani tunaendelea kunenepa tu.
Jumamosi jana, Jumatatu mnanenepa.
Jumamosi tumefurahishwa. Tumefurahishwa na hao Draw FC. Jana tumefurahishwa na chama letu kubwa. Leo tena tumefurahishwa na tajiri yetu.
Sasa.
Yani usiponenepa mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba kipindi hiki utakuwa unanongwa tu.
Sasa. Bwana Max, tuanze juzi kwanza, baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar kutamatika, liliibuka tukio ambalo limeteka sana vichwa vya habari Tanzania. Golikipa Djigui Diarra akataka kumfua mtu mara baada ya kufanyiwa faulo, maana inasemekana alifanyiwa faulo, ingawa tunasubiri vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kusimamia mpira vitazungumza kwamba nini kilitokea. Diarra akataka kumfua mtu.
Cha kwanza ule Diarra amezoea.
Amezoea tena.
Amezoea Amezoea kuwa mbabe.
Mbona je kumpiga mtu kwanza?
Sasa analeta ubabe, uliona kule Zanzibar. Ujaona alivyowakimbilia marefu kwenda kuwafokea. Kwa hiyo ni tabia yake, ashazoea kukimbilia marefu kuwafokea.
Sio kama nawakumbusha.
Anawakumbusha nini? Yeye yule anajifanya anajua kuongea, anajifanya yeye ndio, yani anajifanya yeye ndio ana uchungu na klabu wakati yeye ndio anaumiza klabu. Kwa sababu vile sasa hivi nitaangalia kamati ya nani, kamati ya masaa 24 ile ya saa 72, wasipomchukulia hatua yule jamaa, ina maana watakuwa aisee, tutaandamana nchi nzima mashabiki wa Simba. Tutaandamana nchi nzima. Hatuwezi kukubali kwa sababu na nyewe waandishi wa habari mnakaa kimya. Hili jambo mnakuwa mnazungumzia. Nyewe si mmeonyesha dola la kati.
Si ndio hapa tuna lolo nyoshewa kidole sio mwandishi bwana.
Ah, waandishi bwana, Waandishi sio mwandishi, sema waandishi na wewe mwenyewe ukuwepo.
Mwandishi kumbe? Na wewe ulitizama pia.
Mimi sikuwepo. Nyewe waandishi mmeonyesha.
Lakini ulitizama pia.
Mmeonyeshwa ile dole la kati waandishi.
Uliliona dole?
Mmeonyeshwa dole la kati waandishi.
Uliliona dole bwana?
Bila kuonyeshwa dole la kati. Mmekaa kimya.
Subiri basi. Wewe pia uliliona dole?
Mimi naona vitu vingi sana kwenye habari. Kwa hadi ile niliona.
Hilo ambalo unalizungumzia uliliona?
Niliona wameonyeshwa.
Na ulinyoshewa.
Ah, waandishi wa habari.
Kila aliyetizama alinyoshewa.
Hapana, ule alilenga waandishi wa habari.
Una hakika gani kama ni waandishi?
Si ulisikia pale alalamika, mnatuonyeshea.
Alikuwa anatoa salamu, nyewe mmeona kidole kimoja.
Oh, salamu ndio niambie wana kama salamu yenu sasa hivi mnasalimiana hivyo ili kama waandishi wa habari mnasalimiwa hivyo ili nikiwaona mimi niwasalimie hivyo.
Kina nani? Mbona sema nyinyi? Wewe uliona vipi kama ni kidole? Unaaminije kama ni kidole?
Ah, mimi nimeona kidole cha kati wameonyeshewa waandishi wa habari.
Kimekuumiza?
Ah, mimi akiniumiza sababu akinihusu.
Akikuhusu.
Ah, akinihusu.
Mbona umelikalia sana hili?
Nyashanganya waandishi wa habari mnakaa kimya. Kwa hiyo umefurahia. Nikuulize, umefurahia?
Mimi nakuhoji wewe, Dole limekukera?
Umefurahia? Umefurahia wewe? Ah, mimi nimechukia kwa sababu gani?
Umechukia.
Nimechukia kwa sababu gani?
Chukizwa na kidole.
Kwa sababu gani? Kwa nini waandishi wa habari ni watu ambao wanaweza kuchukua habari na kuzipeleka sehemu husika, watu wakajua sehemu gizani na nini. Waandishi wa habari wanatakiwa waheshimike sana. Lakini sasa anakuja mtu mmoja mjinga mjinga anakuja kuwaonyesha waandishi wa habari dole la kati, na sisi tunajua dole la kati kwa namna yote ni matusi. Kwa hiyo haiwezekani muonyeshe dole la kati waandishi wa habari. Kwa hiyo ili mnakuwa mlizungumzie, kwa sababu sisi tunawaheshimu, tuna appreciate kwamba waandishi wa habari, tuna appreciate kwamba ni watu wa muhimu kwenye si kila sehemu.
Lakini walimuuzi Diarra.
Walimuuzi nini? Waandishi wa habari walihusika vipi pale? Kama sio tu kwamba ni uchizi. Alafu ule ni mchezaji professional. Hautakiwi kufanya mambo kama yale. Kwa sababu alimuuzi kitu gani? Hao wewe mbona unatetea mabaya? Usitetee mambo mabaya kaka.
Mimi sitetei wala sihukumu.
Usitetee mambo mabaya. Mtu akikosea mkanye, usema bwana umekosea. Wewe huwezi kusema kwamba lile dole la kati mmelifurahia nyinyi.
Nimekuuliza wewe, suliliona?
Lile limechukiza kila Mtanzania mwenye akili timamu. Kila Mtanzania mwenye akili timamu. Kwa sababu ni Mtanzania mwenye akili timamu, wote limewachukiza, si waandishi wa habari kuonyesha dole la kati.
Sawa sawa. Kidole ni kibaya sana.
Tumechukia sana.
Kunyoshana kidole ni vibaya.
Huwezi sio kunyoshana vidole, huwezi kumnyoshia mtu kidole la kati. Kumnyoshia kidole unaweza kumnyoshia mtu unamkanya hivi hivi. Lakini sio hiyo kingine, siwezi kuonyesha sababu mimi sio mtu wa kupenda mambo hayo. Mwezi wa toba, mwezi wa toba huu.
Na bado tupo kwenye Kwaresma.
Tuko kwenye Kwaresma. Kwa yani yule ni utovu wa nidhamu, afu nyinyi mmenyamaza tu, hamtaki kuliongelea.
Kama hivi tunaliongelea.
Mimi ndio nimekukumbusha. Nimeelea ile jambo
Mimi ndo nimetangulia kusema matukio yaliyotokea.
Tegemea ile jambo mliseme kwa ukubwa. Kwa sababu mtu hawezekani kupiga mpira kona, goli kona ukakasirika. Ile goli alifunge ovyo ovyo, wale magoli yanafungwa machache na zinafungwa timu mbovu. Timu yenyewe inayojielewa haiwezi kufunga goli kama lile. Timu mbovu ndio inafunga goli kama lile.
Wewe huwezi kufunga goli, mtu anapiga mpira kona, kipa hujui sehemu ya kukaa, mpira unakuja kuingia. Goli kona, goli kona. Kwani timu gani inaongoza kupiga goli kona? Sasa timu mbovu.
Kwa hapa Tanzania Yanga.
Sasa timu mbovu inapiga goli kona.
Timu mbovu inaongoza ligi kaka.
Inaongoza ligi. Nakwambia hivi, maigizo huaga yana muda. Na unajua mtu akiigiza, mimi nikiigiza hapa ambayo sio maisha yangu, niigize na maisha yangu fulani, kuna siku yani unajua uongo unapanda lift. Uongo unapanda lift, ila ukweli unapanda ngazi. Sasa ndio sasa hivi ukweli unakaribia kufika. Si uongo ulitangulia, ndio maana unaona wako juu pale wanaongoza. Sababu uongo ulifanyaje? Ulitangulia. Sasa ukweli unakuja na mdogo mdogo na ngazi. Sasa utaona sasa hivi maji na mafuta vinakaa pembeni. Mwaka huu tunachukua ubingwa. Tusipochukua ubingwa mwaka huu, nitafuteni nitawape laki laki.
Mlisema hivyo.
Nisema hivyo lini? Mimi nishasikia nasema. Useme mlisema, tulisema na nani? Mimi ndio nimesema.
Mashabiki wa Simba walisema.
Walisema wakina nani? Mimi ndio nasema. Mimi.
Simba akichukua ubingwa tuchukue laki.
Asipochukua. Kwa sababu anachukua na hiyo hela yangu hamwezi kuipata. Mimi mara ya mwisho niliongea. Mimi mara ya mwisho niliongea na hawa Kajenjere. Nikamwambia hivi. Simba asiposhinda ile mechi ya Prison. Nikamwambia Simba asiposhinda njoo na hapa mbuzi ya sikukuu. Tulishinda. Niambia asiposhinda njoo nimchukue Simba nani mbuzi wa sikukuu. Muulize wanajua.
Kwa mnyama asipochukua ubingwa tunapata laki.
Mnapata laki. Njoo nimchukue.
Tuanze leo 10,000 mimi na ndugu yangu. Tuanze tunatanguliza.
Siwezi kuwapa hela kabla akijafika. Nyewe kwa sababu najua dua yenu mtaenda. Najua dua yenu mtaenda kuomba msichukue ile tusichukue ile mpate hela, lakini hela ni kwamba hela yangu haitoki.
Advance.
Hela yangu haitoki hata 100 kwa sababu gani? Bingwa tunachukua.
Sawa. Bwana Max, tukiachana hilo la Djigui Diarra jana mnyama kamshona mtu tatu.
Goli 3.3.
Goli 3?
Point 3. Miguu ya bajaji.
Sasa hivi mnatamba.
Goli 3.3 miguu ya bajaji.
Mara mwisho Simba kupata goli 3 ilikuwa lini?
Sasa haituhusu sisi.
Ni muda mrefu.
Sisi haituhusu. Tunachotaka sisi tunachotaka ujue nini? Simba sisi tushatoka kwenye propaganda. Propaganda za kuinunua timu ipige goli 7, 8, tushatoka huko. Sisi ukikaa ukijipindua tunakupiga. Hatununui mchezaji yoyote wala hatununui mechi yoyote. Sasa hatununui mechi wala hatununui mchezaji.
Leo walikaza lakini
Walikaza na tumeenda kuwaonyesha namna mfupa migumu inaliwa na Simba. Mifupa migumu inaliwa na Simba tumewaonyesha. Sisi ndio tunakula mifupa migumu iliyowashinda timu yote ikiwamuonea waje. Ndio maana hata sisi kimataifa timu yote ilikuwa inakuja hapa wakiwaonea Yanga tunawaambia njooni tunawakanda. Yote inayomuonea huyu nyuma mwiko waje kwetu sisi tunazawasisha kwa sababu sisi ndio wazee wa mifupa migumu. Sisi ndio wakazi wa kazi ngumu, kazi chafu. Si kazi kukushinda ilete, sisi tunaifanya kwa urahisi. Umeona kama nilivyoifanya kwa urahisi, hatujaifanya kwa urahisi, si goli moja, tumeifanya kwa urahisi goli 3.3 na mpira mkubwa. Yaani sema goli 3 point 3, mpira wa kutosha, mpira mwingi.
Goli 3
Mpira makashata kashata ni
Nickson Kibabage bwana.
Nickson Kibabage sasa hivi sio anajitutumua kupiga cross tu. Sasa hivi anajitutumua mpaka anasababisha na penalty. Na sasa hivi na mechi inayokuja atajitutumua tena atafunga. Yani si tunajitutumua. Sasa hivi anakuja kufunga. Anajitutumua na ametoa cross, anakuwa walisema anajitutumua anapiga cross. Sasa hivi nenda kawaambia hivi. Akisema hivyo mwambie anajitutumua, anafanya anatoa na penalty. Na sasa hivi atajitumua tena na atafunga. Sisi Simba asie Simba yani sasa hivi ukija kutaka kuiongelea Simba mpaka jasho linanitoka kwa sababu ya yani ilivyo na raha Simba.
Yaani unaongea kwa mawanda mapana.
Yani Simba kwa sababu Simba unaona tunaenda hivi hii tunajuta kwa nini hatukusajili mapema. Tungekuwa tulisajili mapema dirisha dogo, sisi klabu bingwa sasa hivi tungeenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Tungeenda kuchukua klabu bingwa. Kwa sababu mimi nimeangalia tungesajili mapema na huyu kocha tukaa naye tangu mapema. Sasa hivi sisi tungekuwa unapoongea na mimi ningekwambia mwaka huu sisi ndio machampion wapya wa klabu bingwa Champion League. Kwa sababu nijungute wapi? Hamna ya kujitikisa. Tuko vizuri sisi. Kwa sababu nakwambiaje? Kwa sababu gani? Kuna watu wamesajili wachezaji tangu msimu umeanza. Alafu wachezaji sasa hivi wanakuwa na mtu analalamika tumebano, ligi ngumu, si TFF anatubania, si nini, si nini, yaani lawama lawama, wamefungua mpaka chuo cha lawama. Yani wamefungua mpaka yani kamati ya lawama, yani kamati ya lawama. Kamati ya lawama. Oh, TFF, bodi ya ligi, si nani nani. Umesajili kaka, unaenda kusajili wauni. Una nani? Una nani? Unapiga kelele una nani? Wewe una mchezaji? Mchezaji kumeamua. Sasa tuna majeruhi. Sisi tuna majeruhi wangapi?
Wana majeruhi karibu watano, tena majeruhi injury, yani serious injury.
Lakini bado mna pesa.
Lakini bado tunaendelea. Tumeumia, mabeki wetu wawili wameumia. Wawili. Wao wameumia beki huyu.
Wawili, mmoja, wawili.
Sisi tumeumia hawa wawili, mabeki wawili wameumia.
Wao mshambuliaji hawana, wawili.
Na kipa wameumia, makipa wameumia hawa.
Nani nani kaumia?
Kaumia Yakubu. Kaumia Kamara. Wote makipa wa Simba wote wameumia hao. Ni watu muhimu. Ina maana sisi mwaka huu kipindi kitu tunafungwa sana. Lakini bado tunapambana, bado sisi tunapeta.
Mnapambana, mnapeta na mnafanya vizuri.
Sio tunapambana, sisi tunafanya vizuri. Unajua kupambana ni ile kujitutumua. Sasa tututumui, tunafanya vizuri.
Kujitutumua.
Si unanielewa kaka?
Elewa?
Kwa hiyo sasa, kwa taarifa ninakwambia sasa, wale ni kwamba timu hawana, walisajili kuikomoa Simba. Alafu Simba sasa hivi tushakuwa wajanja sana. Hivi ulisikia sehemu wewe anasemekana kwamba anasajiliwa na Simba?
Hapana bwana.
Ulisikia sehemu Aura anaambiwa na Ruemba, ulisikia?
Hapana, sikusikia kabisa.
Si uliwaona tu dakika za mwisho.
Hapana.
Mimi nimepost ile kuwa atambulisho muda wote, kesho yake akatambulishwa. Hakuna hata watangazaji wachambuzi wote wanaofanya si wanajua, hakuna aliyeweza kupost ile habari. Umeelewa? Kwa sababu sisi mambo yetu tumeamua kuwaingiza chaka.
Kimya kimya.
Tunaingiza chaka. Wao kija tunakuingiza chaka kama tulivyoingiza kwa ule nani Musa Conte.
Bala Conte.
Musa Bala Conte. Tunaingiza kenge. Wakaenda kumchukua. Alafu tukamwambia sisi tunamtaki Conte, tunamtaka Kante.
Kante huyo hapo bado yupo.
Wewe unamuonaje?
Ah, mashine.
Yaani ule anapiga kama ule ni kama nani?
Nani?
Kama Casemiro.
Eh?
Ule ni kama Casemiro.
Kante.
Kama Casemiro baba.
Kama Casemiro.
Yaani anajua kupiga.
Casemiro wa Yanga au Casemiro gani?
Casemiro ni mmoja tu kaka duniani. Kwani ufuatilie mpira? Casemiro ni wa Manchester United.
Fuatilia Yanga na Casemiro.
Ah, ana Casemiro ni wa Manchester United tu. Hao wengine ni Casemiro nani?
Yuko Manchester.
Hao wengine hamna, sijui Casemiro mwingine mimi. Casemiro.
Nikajua ni yule kama Casemiro wa Yanga.
Casemiro wa Yanga ndo nani? Mimi lazima
Yanga wana mchezaji bwana Casemiro. Hujafuatilia?
Aisee sijajua ndio unanipa.
Toka Zanzibar.
Jipya hilo nalipa.
Eh?
Jipya hilo.
Max wewe sio mtu wa mpira bwana.
Ah, jipya hilo.
Jipya.
Mimi namjua Casemiro nani wa Manchester.
Wa Manchester.
Yule Brazil.
Ah, wengine kwako?
Ah, wengine hamna Casemiro.
Hamna Casemiro.
Kwa hiyo sasa basi. Nimekuambia tungewahi tungeenda kuchukua klabu bingwa. Ila kwa sababu tulipopiga kelele, mimi nilikuwa napiga sana kelele kuhusu uongozi wangu. Kama mara ya mwisho niliongea, sio mara ya mwisho, kuna siku moja niliongea, nikaambia waandishi wa habari, nikaambia kama viongozi wetu wasipojitathmini tutatoka kwenye klabu bingwa. Nikaambia kama wasipojitathmini tutaishia kwenye nafasi ya 4 kwenye ligi. Nashukuru Mungu alisikia yale maoni yangu, wakayafanyia kazi, wakajitathmini kwenye klabu bingwa, wajitathmini. Ndio maana leo tujitahidi kidogo, lakini tukawa tumechelewa. Tulikumbuka shuka kumekucha, tukawa tumechelewa. Lakini kwenye ligi wamesha sasa simama strong. Umemuona leo tajiri kasimama, kamtambulisha mchezaji wetu Elie Mpanzu ambaye ana mapenzi makubwa na Yanga lakini anacheza Simba. Si unajua ambaye ana mapenzi makubwa na Yanga lakini anacheza Simba.
Mpanzu ambaye
Kwa sababu kuna watu wanajua kujua mapenzi ya watu.
na anacheza kwa furaha.
Yaani ule Ansi Rafael hata wewe mwenyewe anaweza kukuambia mapenzi yako, hata mpenzi wako amjue anaweza kukuambia bwana, anaweza kuangalia na mkeo hivi. Akwambia mkeo mpendi, unampenda fulani. Inavyoonekana kwa sababu mtu anaangalia mchezaji, unasema na mtu huyu unamjua mtu ana mapenzi na nani? Mchezaji anapitia, hakuna mchezaji asiyepitia kipindi kigumu. Mahele amekaa muda gani hajafunga tangu msimu umeanza? Hakuna mchezaji yoyote duniani asiyepitia kipindi kigumu. Kwanza akapitia kipindi kigumu cha familia, walisema familia yake inapitia changamoto na mambo kibao, lakini watu wanashindwa kuangalia. Watu wanakuja tusema ana mapenzi, ana mapenzi na nini? Alafu ule Ansi Rafael, mimi kila siku na ule Ansi Rafael ule haache kuwa mtangazaji nani, mchambuzi, haja aongee kama sisi. Sisi unaona tunaongea chochote, haja aongee kama sisi.
Asiye mchambuzi.
Asiwe mchambuzi, ngoje mchambuzi unakuwa vile, haja aongee kama sisi. Tunaona sisi tunaongea neutral. Sisi tunaongea kwa sababu sisi sio wachambuzi, sisi ni mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa keleketwa, wanachama
Kwa haja awe mshabiki. Haja awe mshabiki wa Yanga, azungumze kama mshabiki. Na ule mnamuita nani, si chuma cha nini mnamuita nani?
Mbokile, chuma cha Mjerumani, chuma cha Mjerumani.
Ambokile. Chuma chakavu. Ule chuma chakavu. Namuita hivi ule chuma chakavu. Naye aende akawe mshabiki wa Yanga, hao watu wawili. Na wengine wapo lakini sana sana hao wawili waende. Unaona Maulidi Kitenge tunamjua ni shabiki wa Yanga. Ni mwanachama wa Yanga. Lakini bado anajua kubalance story kuliko hao watu wawili. Wale weni wanajifanya wao. Sasa hela wanazopewa na ya maftari na nini iftari, hela wanazopewa zinawababaisha, wanaongea ovyo, wanaongea vitu visivyofaa. Waongelee fact za mpira, waache kuongea masuala ya kuongelea timu ya kuwa kama mshabiki. Waongee kama watu ambao wamewekwa, tunategemea watuletee kitu kutoka sehemu walipo.
Sawa, Max, tumalize na hili hapa.
Inasemekana upande wa pili Young Africans kocha Pedro Gonçalves amekalia kuti bovu. Pengine kama akiondoka utafurahi?
Kwanza kuna kikao kinaendelea sasa hivi.
Muda huu
Muda sio mrefu hapa mpaka saa 10.
Utapata taarifa.
Hawa Kajenjere niliwaambia mechi imekata nani, Yanga wanaenda kucheza mechi Dodoma ile ya Prison. Nikamwambia Prison wamechagua wapi Tabora, Hassan Mwinyi. Nikamwambia lakini mechi italetwa wapi? Dodoma. Wakaniambia nikamwambia mimi nimeshaijua hiyo habari na hiyo barua nimeiona mimi. Nakwambia sasa mimi habari ninazo tangu muda. Sasa mlichelewa tu sasa hivi. Na sasa hivi mtazikuta labda zishapandishwa, lakini muda na zipata mimi hazijapandishwa. Wana kikao kwa ajili ya kocha na kutathmini timu yao. Kwa muda wote utasikia habari kwa taarifa kwa umma. Japokuwa sisi tulitaka awepo bwana. Ule mbona kocha mzuri tu.
Eh?
Kocha mzuri ule. Kocha ule, kocha Makombe abaki bwana. Kwani wanamkosea kumfukuza kocha? Kocha Petro ni kocha mzuri. Kocha mzuri kabisa. Ule ni kocha mzuri. Sio ametoa na sare bwana. Oh, sasa Simba ile ukitoa nao sare wewe ni kocha mzuri. Yaani kutoa sare na Simba hii, yaani unatoka wewe kocha bora wa mwezi. Kwani ni kocha mzuri sana kutoa na Simba sare. Kwa hiyo wasimfukuze kocha, waendelee kuwa na kocha. Tunataka sana sisi tuendelee kuwa naye kwa sababu ni kocha mzuri, atatupa changamoto. Kwa sababu makocha wameshabadilisha sana. Wasiendelee kubadilisha tena makocha. Walete waache yule kocha ni mzuri. Ni mzuri, wamemsajilia tu wachezaji wabovu. Yaani naongea tu kimpira, ule ni kocha mzuri. Wamemsajilia wachezaji wabovu ambao hawana maana yoyote. Ule kocha akipewa wachezaji kama aliopewa Simba, kocha mzuri tu. Sema ule kocha ni anaonekana mbovu kutokana na wachezaji wabovu. Alafu timu ishazoea kununua. Timu inanunua, timu inanunua, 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 inapiga saba. Sio alikuwa hajashinda goli 7 yule. Hajashinda. Hajashinda goli 5. Sasa kwa nini wanamfukuza? Kwa nini wamfukuze? Ameshinda goli 7. Si kocha wetu ameshinda goli 7. Goli 5. Sasa mbona sasa tumfukuze kocha wetu? Wanamfukuza kwa nini? Wanamuonea tu. Wanamuonea. Ule mpango wao kununua aendelee kumnunulia. Waendelee kumfanyia. Unajua hata mtoto kuzoea kumfanyia mazoezi, nani homework, anarudi nyumbani unamfanyia homework kila siku. Badala ya kumwambia kaa hapa inafanywa hivyo, unamfanyia unarudi nazo shule. Kwenye mtihani atakujibu ndio yale. Na ndio maana kwenye mataifa hafanyi chochote, sehemu yote hafanyi chochote. Timu miaka mitatu, miaka yote minne. Alafu ila hamtaki kuliongea. Kwa nini waandishi wa habari hamuongei hili? Kila siku mnawakumbusha lakini hamuongei. Hatujapewa tuzo kwa sababu Yanga hakupata tuzo. Tuzo ziko wapi za mwaka jana? Mbona unijibu?
Subiria ligi kuu watatoa.
Watatoa lini? Mbona hamwendi kuwauliza wakiwa na press, waulizeni tuzo vipi?
Watatoa taarifa.
Aha. Halafu hamtaki kuliongea hili. Yanga misimu yote iliyoshiriki klabu bingwa misimu minne imepata pointi 16 tu. Yaani pointi 8 pointi 8. Kwa nini hamsemi?
Tushalizungumzia sana Max. Sema hatujakutana yeye kulizungumzia.
Kwa hiyo ni timu mbovu mbovu, hakuna timu mbovu kama Yanga kaka. Ni kwamba tu hakuna timu mbovu kaka. Nisikilize vizuri. Hakuna timu mbovu kama Yanga katika timu saba, yani ile timu saba ambazo tunaona tuko kwenye ligi. Yanga alistahili wa 10 na kwenye, yani kwenye hata timu saba hakutakiwa kuwepo. Sio top 5, top 5 parefu hakutakiwa kuwepo kwa sababu ya kununua. Na sasa hivi uongo ushaanza kutengana na ukweli. Sasa hivi tunafika juu.